Yao kwanza kwamba siku ile endapo yatafanyika maandamano basi kuna ugaidi. Wameona kwamba utatokea ugaidi, utafanyika ugaidi. Hoja ya pili wanasumbuliwa na balozi. Sasa sisi tulipowajibu tukawaambia kwamba hii hoja ya balozi, balozi gani anaweza akatuzuia haki za msingi sisi hapa Tanzania? Kwa sababu kuandamana ni haki kikatiba, na sisi tuna haki ya kuifanya hiyo haki ndani ya maandamano. Lakini ya pili ya usalama, nyinyi kama mmepata taarifa kwamba kuna watu wanakuja ugaidi, nyinyi si ndio wataalamu? Si mnatakiwa mkazuie sasa? Sasa hii baada ya kuwazuia wale mtuzuie sisi. Kama haingii kitaalamu, tukawapa mfano, yani kwa mfano itokee labda watu watangaze kwamba tutakwenda kulipua soko la Kariakoo. Badala nyinyi kwenda kuwazuia wale watakao kwenda kulipua soko, nyinyi mnawazuia wananchi kwamba wiki hii msiende sokoni kwa sababu kuna mlipuko utatokea. Haiwezekani. Hiyo sio dhana ya kitaalamu. Tukaambia kwamba nyinyi kama mmepata taarifa, ina maana kwamba kama wataalamu nitakusaidieni sana kuzuia ile nani ugaidi, sisi tutafanya maandamano. Kimsingi wakawa hawana hoja. Kwa hoja yao ilibakia ni hiyo. Sikwambia bwana, sisi tuendelee kufanya maandamano kwa sababu ni haki ya msingi. Wakanishawishi mimi kwamba kwa nini usiende ukawaambie wananchi kwamba, maana mimi niliwaambia kwamba mimi nitaenda kuambia nini waumini, hoja gani nitaenda kuambia kwamba maandamano tusifanye, kwa nini? Au unaweza kwenda kuwashawishi wazuie. Nikamwambia siwezi kwenda kuwashawishi kwa sababu mimi mwenyewe nitakwenda. Mimi mwenyewe hapa sijashawishika. Ina maana nitakwenda kwenye maandamano. Sasa mimi kama nitakwenda afu nitaenda kuambia tena watu wasende. Maandamano yatafanyika, na tunataka mzingatie kwamba sisi hatuna uhasama na jeshi la polisi. Tulipokuwa tunapanga hatukufikiria kwamba tunataka tuka confront na serikali, hatukufikiria hilo jambo. Sisi tulichosukuma kupanga ni yale yanatokea kule nani Palestina. Kwa hiyo tumeandaa maandamano haya ni ya amani, ni kupaza sauti dhidi ya kile kinachoendelea, na kwa maana sisi tunafanya maandamano. Kwa hivyo tukamaliza pale kwenye kikao, ikawa mtazamo wao kwamba watatafakari hoja yetu, lakini siku ya maandamano wamekuja tukamata. Na baya zaidi ni kwamba ni kile kitendo cha kuonyesha kwamba labda Palestina, labda mtazamo wetu sisi tunatazama kama ni watu waovu, maana wameshusha bendera ya Palestina. Wameshusha bendera wakati sisi ni watetezi wa Palestina. Ndo taifa la kwanza kutambua PLO katika jangwa la Sahara ni Tanzania. Na tukiwa hapa pamoja na vyama vingine tunavite kwa pamoja tunachukua kama ni vyama vya ukombozi tunavilea. Tulikuwa tuna ANC Afrika Kusini, tulikuwa na Frelimo, tulikuwa tuna ZAP, tulikuwa tuna MPLA, tulikuwa tuna vyama vingi tu vya ugaidi, Monaco na kadhalika, ya Ngazija, zote tukawa tunazitetea.
Molinako ya nani ya Ngazija.
Sasa hao wengine wamepata uhuru, Palestina bado. Sasa imekuwaje leo tunafika mahala yani hao hawajapata uhuru, leo tunageuka tunakuwa sasa hatuwatetei? Na katika kutetea uhuru wa Palestina tulikuwa tunatetea uhuru wao kutoka kwa Israeli, kutoka kwa Mayahudi ambao ndio hao mpaka leo wanawakandamiza na wanawaua. Unaona? Kwa hivyo sisi tuliona kwamba ni jambo ambalo haliwezekani kuliwacha, na mfano mzuri kwamba dunia nzima inafanya, kila mahala watu wanafanya. Maana hata kama utaguswa, labda pengine una mitazamo yako labda ya kisiasa, lakini kuna ubinadamu. Leo hiyo tunauawa. Juzi hapa taarifa zinaonyesha sasa hivi yani mbwa wanakula maiti katika hospitali maana yake. Yani wewe mtu wa namna gani kwamba hata zile feeling, zile hisia za kibinadamu haziwezi kutokea. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zito sana, sisi tumeshangaa, lakini tumewaambia kwamba maandamano haya lazima yafanyike, ni haki za msingi. Sisi tumewaambia kwamba sasa tunataka kuratibu kwa namna kubwa zaidi. Tunataka kuwasiliana na hizi taasisi za haki za binadamu. Tutakutana nazo tu, kwa sababu kuna taasisi zimesajiliwa kwamba zinapigania haki za watoto, haki za kina mama. Sio watoto wanauawa kule, kina mama wanauawa kule. Sasa nyinyi si ndio mmesema mnatetea? Kwa hivyo sisi tutawaita tukae kwa pamoja, tuandae maandamano yawe ya kitaifa kabisa. Na tumesema safari hii tunapeleka ushawishi, hayaendi kule tuko tunakwenda sisi mazetu. Tunataka kwenda kwa balozi wa Marekani, kwa sababu Marekani ndio wanaochochea, ndio wanaosaidia Mayahudi. Mayahudi pekee hawezi kusimama wakafanya. Kwa hiyo sisi tutakwenda kuwaambia maandamano yaende kuwaambia Marekani kwamba nyinyi ndio wauaji wakubwa, nyinyi ndio mnasababisha ile vurugu na nini, sitisheni ile vitu na UN. Maana UN wana uwezo wa kusimamisha ile mauaji. Kwa hiyo kimsingi tulimaliza hivyo na tumeona kwamba kuna ile haja ya kuchunguza zaidi, kwa sababu mgumu mabadiliko mwelekeo wa taifa anafanya nani? Maana jeshi la polisi liweze kubadilisha sera ya nchi. Haiwezekani kabisa.